Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Ndani ya chama.
Ninachotaka mimi kukuambia, kazi bado haijaisha.
Naam. Naam.
Wewe na mimi lazima tuhakikishe kwamba wakati tukiwa hai CCM inabaki madarakani,
Naam. Naam. Naam.
na ujumbe huu ufike.
Naam.
Wale wazee wenzako unaowajua
Naam.
wengine hawapo, lakini wewe upo.
Naam. Naam.
Kwa bahati wewe uko kanda ya Ziwa, lakini mimi niko huku kaskazini Tanga, wapi.
Ya Ziwa. Naam. Naam.
Tuhakikishe
30, 25.
2025 tunawashinda
Naam.
wapinzani wetu, wapinzani wa Chama cha Mapinduzi.
Naam. Naam.
Tuhakikishe kwamba tunawashinda
Washinda. Lakini tunaondoka na nani?
na mama
20 25.
huko mbele Mungu atajua.
Sawa sawa.
Maana wewe na mimi ukiacha Uislamu wetu, undugu wetu tumekutana ndani ya CCM, hatukukutana barabarani, tumekutana ndani ya CCM.
No. No. Naam. Barabarani. Naam. Ndani ya shamba. Naam.
Tuhakikishe kabisa kwamba 2025 tuna kazi yetu ya Mama Samia na Chama cha Mapinduzi.
Naam. 25, 30 moja ya mama cha Mapinduzi.
La pili, mimi nakushukuru sana kwa kuja.
Naam. Naam.
Wasambaa wana methali wasema urafiki ni mtego, unachunguliwa.
Naam. Naam.
Usipochungulia pengine umefyatuka.
Naam.
Kwa hiyo leo umefanya vizuri kuja kuchungulia mtego na kunipa pole. Kwa hiyo mimi bado wewe ndugu yangu na nimekushiba na ninakupenda.
Naam. Naam.
Hapo katikati hapo tulitupiana maneno, lakini ndio siasa. Siasa bila kutupiana maneno. Lakini nafurahi tulikutana yakatokea kama Makamba na Mgenya wakumbatiana.
Haino
Kwa hiyo tuwahakikishie wazee wenzetu kwamba bado sisi wazee wa CCM wawili tumekutana leo na tutakutana siku nyingine kwa ajili ya kuzungumza mambo yetu ya CCM.
na dua. Naam. Naam. Sawa
Nashukuru Mungu kwamba katibu mkuu amenitembelea na mimi nimempa hongera kwamba umeanza vizuri na sekretari yetu yako.
sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Sisi tuendelee kuunga mkono.
Sawa sawa.
Sasa sijui mwenzangu bado Simba umeondoka ama uko Yanga? Maana hiyo nalo nilipolisema hatutaelewana.
Sisi hatukuwa na mengi ya kufika hapa, na tulisema huko kwa mzee hatupeleki taarifa, ndio maana sikukupigia simu.
Ndio.
Afadhali tungepeka tukapika yani.
Nikasema kwenye matatizo huwa hakuna mwaliko wala kusubiri kadi, lakini nimesema tunamshukuru Mungu tumewakuta.
Ndio.
Bahati mama ametupokea na wewe mzee. Kwa hiyo sisi kwa niaba ya wenzangu hawa tumekuja kutoa pole, lakini kwa sababu mimi natoka kanda ya Ziwa, kwa niaba ya wazee wa kanda ya Ziwa na wananchi wa kanda ya Ziwa tunakupa pole sana. Tunawapeni pole sana mama. Baada ya hayo basi, mzee, kama una hasa leo umetupa maneno mazito ya
Wakaniambia kitabu hiki kitafsiriwe kwa Kiingereza.
Kiingereza. Naam.
Kwa hiyo nimetoa tafsiri hii na kwa mama kilikwisha kwenda, lakini na wewe nikupe zawadi ya makatazo ya rushwa hiki cha Kiingereza.
Asante.
Sawa.
Usiondoke bure.
Jamani, tumefurahi sana.
Nashukuru sana.